Aliyekuwa mwenyekiti wa kamati ya bajeti katika bunge la kitaifa Ndindi Nyoro ameibua tahadhari kuhusiana na kile alichotaja kuwa hatua ya ukopaji inayotiliwa shaka ambayo inatekelezwa na Wizara ya Fedha, uamuzi unaokisiwa kuwa hatari wa utumizi wa fedha za malipo ya kustaafu pamoja na upungufu uliopo katika bajeti ya kitaifa.
Nyoro alitaka ufafanuzi kuhusu kiwango cha fedha ambacho taifa hili linakopa, kiwango cha riba kinachoambatana na fedha hizo, muda wa kulipa mikopo husika na jumla ya gharama ya kulipia fedha zitakazokopwa.
Kadhalika alihimiza hazina ya kitaifa kushughulikia mara moja nakisi iliyopo kwenye bajeti zikiwemo shilingi bilioni 6 za kugharamia mitihani ya kitaifa, shilingi bilioni 3.8 za kuajiri kwa kandarasi ya kudumu wahudumu wa afya 8,571 wanaohudumu chini ya mpango wa UHC na fedha za kuwalipa wahudumu wa afya ya jamii.
To invest in a project or in nature of projects that I have shown in the past, they are not attractive in terms of their commercial viability. Is it prudent that the NSSF invests pension money in infrastructure project, and especially given the example we already have is making losses?